Karibu sana msikilizaji wangu wa nguvu katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza. Tukiwa tunamaliza msimu wa kwanza kwa staili kama hii hapa, alafu tutakuwa na msimu wa pili kuendelea na simulizi yetu itamu kweli kweli, Jiji la Kamari. Katika sehemu ya 9 tulikuwa tumeishia pale ambapo Max pamoja na Bilal walikuwa wamekutana kwa yule daktari ambaye alikuwa ameuliwa vibaya sana. Maana baada ya Bilal kutoka kwa yule mzee ambaye alikuwa amepewa taarifa, kwamba angeweza kuelekeza kufika kwa daktari. Walipofika pale kwa daktari wakuta mauaji yameshafanyika tayari. Kipi kinafuata kwa sasa? Hatuna namna zaidi ya kutumia kile tulicho nacho, ila nina imani kama tukiwapata hawa ambao walikuwa wameenda kwa yule mzee, basi tunaweza kupata chochote kile chenye muunganiko na hili. Nadhani kesho na kazi ya kwenda kumteka gavana wa benki, wewe pamoja na wenzako. Hivyo hili jambo niachie mimi. Max akaongea akiwa anahitaji mkanda huo wa kamera. Kazi utaifanya, lakini nitakutumia picha na majina na taarifa zao pia. Nina mtaalamu sana wa mitandao pale, nataka nikawapekue hawa watu niwajue vizuri kiundani, kisha kesho ukamalizane nao wakati naenda kwa gavana kule wa benki kuu. Wanaume walipeana mikono, kila mtu akawa ameingia kwenye gari yake na kutoweka, maana kulikuwa kunaendelea ilikuwa ni kesi ya polisi na ingekuwa ni hatari sana kama wangeweza kukutwa eneo hilo, ila mpango wa kwanza wakiwa pamoja ulikuwa umeferi vibaya sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya 9 ya msimu wa kwanza huu. Karibu katika sehemu ya 10 kujua ni kinaendelea. Fabian Bendo ndo mtunzi wa simulizi, director niko nyuma mic, Simulizi Mix ndo andaji. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi msikilizaji. Max safari yake mpaka kufika nyumbani kwake tayari kulikuwa kumeanza kupambazuka. Hivyo wakati mwingine alikuwa akikumkuta Blandina zaidi ya mwanamke alikuwa ameacha ujumbe kwamba alikuwa amewahi kazini, hivyo haikumuumiza sana kichwa, ila alikaa chini na kuanza kufikiria kwa namna ya lile jambo lilivyokuwa limefanyika. Hata yeye mwenyewe alianza kupoteza kabisa imani na kuamini kwamba hakuna mahali ambapo palikuwa pa salama ndani ya nchi, bali ilikuwa inahitajika kuchukua tahadhari kubwa sana kila sehemu, maana watu ambao walikuwa wanawategemea kwamba wangeweza kujitokeza hadharani baada ya wao kufanya hayo matukio hakufanya hivyo, ila wale walijikuta ndio wanajulikana na kuanza kuonekanika hadharani, jambo ambalo lingekuwa ni hatari kubwa sana kwao. Hakukaa sana, aliamua kwenda kazini na kuomba ruhusa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais ili akamtafute Ariana kama alivyokuwa ameahidi kwa Caesar kabla ya kifo chake. Huo ulikuwa ni moja kati ya mpango wa kazi yao, hivyo hata rais alikuwa anaelewa na hakuwa na ugumu wowote ule wa kuweza kumpa hiyo ruhusa. Hivyo mwanaume siku alipotea kazini mapema sana kwenda huko Salasala kumtafuta huyo mwanamke ambaye kaka yake alikuwa amemuomba kwamba kama inawezekana basi amuoe kabisa, akiamini kwamba labda mtu huyo angemlinda kwa uhakika zaidi. Lakini pia kwa Max hakuelewa sababu ambayo hasa ilimfanya mwanaume amshauri yeye kumuoa mrembo huyo ambaye hakuwa akimfahamu kabisa. Haikuchukua muda mrefu sana, alifanikiwa kufika ndani ya nyumba ambayo alikuwa ameelekezwa kwamba ilikuwa ni nambari 100, kikiwa ni kinyume cha namba yake yeye. Alikaa kwa mbali akisoma vizuri eneo hilo, maana alikuwa amesikia kwamba mwanamke alikuwa na walinzi. Aliangalia kwenye mwili wake, alikuwa amevaa kawaida sana, jinsi na hoodie kisha raba chini kumfanya kuwa na muonekano wa kiraia tu. Baada ya kusubiri kwa nusu saa nzima, ndipo aliona gari ndogo ikiwa inatoka ndani ya jengo lile kubwa na kuanza kutoweka mazingira yale. Aliwasha gari yake na kuanza kuifuatilia gari ile ambayo ilikuwa inaenda. Ilikuwa iko taratibu sana, ila hakuwa na namna. Ilitokezea mpaka Mwenge akiwa nayo taratibu, kisha ilienda kushika njia ya Sinza. Baada ya dakika kadhaa hivi ilienda kusimama karibu na saruni moja hivi kubwa sana ya kike, kisha akashuka mwanamke ambaye macho yake kama hakuwa akimuona vizuri, akiwa na walinzi wawili ambao baada ya kushuka mmoja alienda kusimama ng'ambo na kuagiza kinywaji akiwa kama mpitaji tu, kisha mmoja alipotea na gari na haikujulikana kwamba alikuwa ameenda wapi wakati mwanamke yule akiwa anaingia ndani. Macho yake yalibaki yameduaa tu kumwangalia yule msichana akiwa anaingia ndani. Namaanisha umuoe kabisa. Ile sauti kwenye kichwa chake ambayo ilikuwa imemwambia, alikuwa ameambiwa na Caesar siku ile, ilikuwa inajirudia sana. Alikumbuka mwanaume yule alimsisitiza sana yeye kumuoa mdogo wake, na swali lake lilikuwa anajiuliza kwa nini. Wakati macho yake akiwa anaendelea kutazama kitu ambacho alikuwa anakishuhudia mbele yake, hakuwa na maswali tena baada ya kumshuhudia mwanamke mrembo sana. Urefu wa wastani, shingo ndefu kidogo ambayo haikuwa inaboa kuitazama. Alikuwa na shape kama kuna mtu ambaye alikuwa analipanga kwa mita. Na ile rangi yake ya chocolate ndio ilimfanya Maxi abaki akiwa na tabasamu tu. Ilikuwa ni tukio la muda mfupi sana, lakini Alifurahia mno. Alitamani hata kama jambo hilo lisingeisha, lakini hakuwa na namna kwa sababu mwanamke huyo alikuwa ameingia saluni tayari na bila shaka alijua kwamba ile ilikuwa ni saluni yake. Moyoni alimpongeza sana Caesar kwa kumtengenezea mdogo wake mazingira mapema sana ambayo yangemfanya kuto kuteseka hata asipokuwepo. Alishuka kwenye gari yake taratibu akiwa ameshusha hudi yake ambayo ilimfunika usoni. Mwanaume ambaye alikuwa ng'ambo ya barabara alikuwa akimwangalia kwa umakini sana. Na wakati huo hata yule mwingine ambaye alikuwa ameondoka na gari alikuwa amesharudi tayari. Hakujali, akaingia ndani ya saluni kiasi kwamba wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi mle walikuwa wanamshangaa, maana ilikuwa ni saluni ya kike, ila mwanaume hakujali. Samahani, naweza kuongea na manager? Akamuuliza mwanamke mmoja ambaye alionekanika kukaa sehemu ambayo ilikuwa ni kama mapokezi hivi. Kutokana na eneo hilo kuwa kubwa sana, kulikuwa kuna ofisi ya bosi humo humo ndani pia, hivyo hakukuwa na namna mwanaume alikuwa anaruhusiwa kuingia, maana alidai kwamba alikuwa yuko pale kwa sababu ya maongezi ya kibiashara. Karibu, sauti nyororo ilipenya kwenye masikio yake mazuri sana. Asante. Bila shaka wewe ndo Ariana mwenyewe. Nikusaidie nini? Wafanyakazi wako wanajua kwamba nipo hapa kwa sababu ya kibiashara, ila sio hivyo kwa sababu sio biashara leo imenileta hapa, na huwa sipendi kabisa kupoteza muda wangu hivyo. Nataka nikwambie ambacho kimenileta hapa, lakini mazingira hayasio rafiki kabisa. Unamaanisha nini? Nina mazungumzo nyeti sana na wewe. Unavyoniona unaona ni mwanamke mrahisi sana kiasi hicho. Ariana kaongea akiwa anamwangalia mwanaume huyo usoni ambaye alikuwa ameishia kusikitika tu. Ni haki yako kusema hivyo kwa sababu mimi ni mgeni na hatujuani, ila sijaja hapa kwa sababu ya mapenzi. Ni maagizo kutoka kwa mtu wako wa muhimu sana. Unamjua mtu wangu muhimu sana? Ndio maana nimekuambia kwamba hili sio eneo sahihi kwa ajili ya mazungumzo. Hapa najisi amani sana na kuwa salama zaidi, hivyo unaweza tu kuongea, maana hata upige kelele vipi ndani ya kichumba hakuna mtu wa nje ambaye anaweza kukusikia. Ni maagizo kutoka kaka yako. What? Caesar. Umemfahamu vipi Caesar? Sisi ni wanaume, kufahamiana ni jambo dogo sana. Nadhani ulipaswa kuwa na hamu ya kusikia maagizo yake na sio kutaka kujua kwamba tulijuanaje. Haujanijibu swali langu kwa sababu nilitumwa kumuua. Mwanaume aliongea bila kupepesa macho, kitu ambacho kilimfanya mrembo huyo kuanza kutetemeka. Alishika simu yake ya mezani baada ya kuhisi hatari mbele yake, lakini mwanaume huyo alinyofoa tu waya wa simu hiyo kisha akamempa ishara ya kutulia mwanamke huyo. Umemfanya nini kakangu shetani wewe? Sidhani kama ulipaswa kufika huko, japo naelewa kwa sababu ni ndugu yako na mnaonekanika mlikuwa mnapendana sana. Yuko wapi kakangu? Nisikilize kwanza. Unajua kazi ambayo alikuwa anaifanya kakako haihusiani na haya. Hebu naomba niambie kwamba kakangu ni mzima. Natamani kuambia hivyo, ila unatakiwa unisikilize kwa sababu nimebakiwa na dakika chache sana za kuweza kukaa hapa, na vinginevyo hautapata hii nafasi tena ya kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea na ni maagizo gani ambayo amenipa. Mwanaume alihema kwa nguvu. Wakati huo mrembo machozi yalikuwa akimshuka taratibu kwenye mashavu yake, maana alikuwa ameanza kuona kila dalili za kupewa habari mbaya sana. Kaka yako nadhani utakuwa unamjua kwamba alikuwa ni komando ambaye alikuwa amelitumikia taifa hili kwa moyo na uzalendo mkubwa sana, lakini kuna wanadamu ambao walikuja kumbadilisha na kumfanya kuwa ni mashine ya mauaji, kuhakikisha kwamba wanatimiza yale mambo ambayo wao wanayataka. Sasa nipa historia ya vitu ambavyo vilimfanya mpaka abadilike sana, mpaka nilishikwa na huruma sana. Kazi ambayo alikuwa amepewa kuifanya hakuifanya kwa sababu alikuwa anaipenda, hapana, bali kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anampenda sana. Kwenye ulimwengu watu wengi waga wanatawaliwa kupitia udhaifu wao au kupitia watu ambao wanawapenda sana. Hawa watu walijua kwamba Caesar kitu pekee alichonacho na anachokipenda sana ni wewe hapo, mdogo wake, hivyo walikuwa wanakutafuta sana, lakini hakufanikiwa kukupata kwa sababu alikuwa analijua hilo mapema, hivyo akakuweka mbali kabisa na maisha yake usije ukajulikana hata siku moja. Lakini najua kabisa kwamba ni jambo ambalo lingefanyika kwa muda tu, na watu hao wangekuja kukupata siku moja kama angegoma kufanya nao kazi. Hivyo ili kuwafanya waache kabisa kukutafuta, aliamua kukubali kufanya yale ambayo walikuwa wanataka wao ili kukulinda wewe hapo, na rasmi akawa muuaji na kufanya kazi kinyume na serikali jinsi ilivyomtaka awe kwa sababu yako wewe, japo hakupenda na maisha yake yakawa yako huko. Kwa sababu nimeamua kukuambia uhalisia wa kila kitu, basi nitakwambia hata mimi ni nani. Lakini hili linatakiwa kubaki kwenye nafsi yako tu na kifuani mwako tu. Kama ukija kutaja jina langu sehemu yote ile, basi huenda hiyo itakuwa ndo siku yako ya mwisho kuishi, kwani utapatikana kirahisi sana. Hivyo unatakiwa kuishi kama haunijui wala kunifahamu kabisa mimi. Mwanaume alimeza mate na kuendelea, maana alikuwa anamuonea huruma sana mwanamke huyo ambaye alionekanika kutaka kukata tamaa sana, kwa sababu historia yake ilionekanika kuwa na mwisho mwema mbele yake.
Donald Daniel ndo jina langu. Mimi nafanya kazi kwenye shirika la kijasusi la nchi. Lakini mimi na kaka yako tulikuwa ni watu wawili tofauti kiutendaji, kwa sababu yeye alikuwa komando jeshi na mimi nipo ndani ya shirika la kijasusi. Kazi ambayo mimi nilikuwa natakiwa kuitekeleza ilikuwa ni kuanza kuwaondoa hawa watu wote ambao walikuwa anafanya nao kazi Caesar, kwa sababu ndio ambao walikuwa wanaleta matatizo kwenye taifa hili na ndio ambao ni chanzo cha kila hali ngumu ya maisha kwenye taifa la Tanzania. Nimepewa kazi ya kwanza kabisa kwenda kufanya kazi hiyo ni kuteketeza ule ukumbi wa Arexas Arena, ambao bila shaka uliona taarifa ya kwamba ulilipuka na lile tukio mimi ndiye ambaye nilikuwa nimelifanya kwa kuteketeza ule ukumbi. Maelezo yake yalikuwa ni ya kutisha, hasa hususani kwa mtoto wa kike kama yule. Aliona alionekana meza mate kwa shida sana na kwa hofu kubwa ambayo ilionekanika kuingia ndani yake. Wakati ndio kwenye ukumbi ule, nilikutana na walinzi sita, lakini mlinzi wa kwanza ambaye alikuwa getini alikuwa ni kaka yako Caesar. Mwanaume ambaye alikuwa pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anavuka na kuingia ndani ya jengo lile. Naomba usiniambie kwamba ulimuua kakaangu tafadhali. Unapaswa unisikilize tena kwa umakini mkubwa sana ili ufanikiwe kujua kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea mpaka leo nipo hapa. Kaka yako alikuwa ni mwanaume haswa. Maana nilipofika pale tulikuwa tunapigana, kila mmoja akitaka kuwa mshindi kukamilisha kazi. Mapigano yale yalitufikisha sehemu mbaya sana baada ya mimi kukata mguu wake na kuanza kumhoji. Nilitaka kujua idadi ya watu waliokuwepo pale na sababu ya ukumbi ule kuwa kimya, ila yeye alinipa tahadhari kwamba nikimbie kwa sababu nisingeweza kutoka nikiwa hai. Na hapo ndipo nikataka kujua sababu ni ipi. Ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kujuana na Caesar, japo kwa muda mfupi tu, kwani aliniambia hata yeye mwenyewe alitamani sana kulitumikia taifa kama mimi, lakini angehatarisha maisha yako wewe. Hivyo aliamua kukubali kuwa msaliti wa taifa lake ili kuweza kulinda wewe hapo. Caesar akaniomba kama nikifanikiwa kutoka salama basi nihakikishe kwamba nakulinda wewe nako. Mwanaume alitaka kuongea jambo lakini akasita akiwa anamwangalia mwanamke huyo kwa huruma sana. Sema alichokwambia. Alitaka nikuoe ili niweze kulinda, japo usiliwazie sana ili maana siwezi kabisa kufanya jambo ambalo halipo kwenye moyo wako. Nadhani yeye aliona ni njia sahihi zaidi ya wewe kuweza kuwa salama kutoka kwa watu. Mimi niligoma kabisa kuyafanya hayo kwa sababu nilimwahidi kwamba ningemsaidia ili aje ayatimize mwenyewe, ila alisisitiza sana kwamba hatuwezi kupona wote wawili, ila mimi nilikuwa natakiwa kuishi kuja kusaidia wewe. Alinisimulia kwa namna jinsi bosi wake alivyokuwa amemkata vibaya na kisu kwenye uso wake na kumtengenezea alama kubwa sana mbali kufa nayo. Hakutaka jambo kama hilo litokee kwako. Alinisisitiza tena kwamba nikuoe na kuhakikisha kwamba uko salama. Na jambo la mwisho kulitamka mbele yangu, alitaka ujue kwamba anakupenda sana. Hiyo ni kauli ambayo ilimfanya Ariana kuangua kilio. Kaka yake alikuwa ndiye kila kitu kwenye maisha yake. Ni mwanaume ambaye alichukua jukumu la wazazi wao kumlea tangu wazazi wao walipokuwa wamekufa akiwa wadogo, na ndio mwanaume ambaye alikuwa anasisitiza kwamba alikuwa anampenda sana mdogo wake. Kilitokea nini? Wenzake walimuua. Mwanaume aliingiza mkono wake mfukoni mwake na kutoa kidani ambacho alikichukua shingoni mwa Caesar kwa sababu aliamini kwamba huenda mwanamke huyo asimwamini na ndio maana alikibeba. Hata yeye pia alikuwa nacho kwenye shingo yake. Baada ya kukiona cha kaka yake alilia sana Rihanna. Ikamlazimu Max kuanza kumbembeleza. Pole sana na naomba unisamee sana mimi, kwa sababu huenda kwenda pale ndo ilikuwa ni sababu ya yeye kupoteza maisha, lakini sikuwa na namna kwa sababu yalikuwa ni maagizo ya bosi wangu kuhakikisha kwamba tunasafisha hii nchi, ila naweza kukiri kwamba kakako ni miongoni mwa watu wachache sana duniani ambao wanatoa kila walichonacho kwa sababu ya kuwalinda wale wanaowapenda. Ulikuwa umepata kaka bora sana. Sidhani kama maisha yangu yana thamani tena. Yule ndio pekee ambaye alikuwa tumaini langu mimi. Kakaangu mimi ndiye mtu ambaye alikuwa kwa ajili yangu wakati wote ule ambao mimi ningeweza kumhitaji. Nitamuita nani tena? Nani atakuwa yuko upande wangu tena? Tulizaliwa wawili tu peke yetu. Yule ndiye ambaye alikuwa ndugu kwangu, yule ndiye ambaye alikuwa ni kila kitu kwangu. Kwa nini nataka kumsaidia kakaangu? Nikamwona tu kwa mara ya mwisho akaniaga tu mdogo wake. Kwa nini? Aliongea kwa hasira sana Rihanna akiwa anampiga piga Max kifuani, kitu ambacho kilimfanya mwanaume ajisikie vibaya sana. Alijihisi kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ni chanzo cha hayo yote ambayo alikuwa anatokea. Alichukua muda mrefu sana kumbembeleza mwanamke huyo mpaka kumweka kwenye akili ya kawaida ambayo ingefanya wasikilizane. Mimi kwa sasa nitakuwa hapa kwa ajili yako. Muda wote ambao utanihitaji unaweza kupiga tu kwa hiyo namba hapo ambayo nimekuwekea mezani. Nitakuja muda huo popote pale ulipo. Najua sisi kwa kakako na sisi kuziba nafasi ya kakako, ila angalau Utakuwa na mtu wa kukupatia bega lake ambapo utakuwa unahisi kulia. Ila kitu cha kuzingatia, hiyo namba asije kaiona mtu yoyote, kwa sababu sio namba ambazo wanatumia raia wa kawaida. Na hata simu ya kupigia hiyo namba ni hii hapa. Mwanaume kama amempa simu ndogo ambayo ilikuwa ni mpya kabisa. Ni simu ambayo imetengenezwa maalum tofauti na zingine, na ndio yenye uwezo wa kuweza kupiga hizo namba, hivyo unatakiwa kuhakikisha kila wakati unakuwa nayo, lakini asije kajua mtu yoyote ule, hata ambaye unahisi kwamba unamwamini sana. Kingine, usimwamini mtu hata walinzi wako, maana hawa watu wapo kila sehemu na hawatakiwi kabisa kujua kwamba wamekutana na nani na kwa nini, na kwa sababu wanaweza wakawa na kuuliza sana kwa ajili tu maswali ya kujifanya kwamba wanajali usalama wako, lakini kila mtu ana mahesabu yake kwenye haya maisha, na we ukishindwa kuyapiga tu vyema ya kwako, kuna watu ambao watakupigia na itakuwa ni hatari sana kwako. Kwa nini unahitaji niishi maisha ya kukosa uhuru sana namna hiyo na sina cha kupoteza? Maisha yako kuna siku utakuja kuelewa kwamba yana muhimu kiasi gani. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini nakupa hii tahadhari kubwa sana namna hii. Unataka kujua ni nani ambaye yuko nyuma ya yote? Ndiyo, Dennis Kijazo. Unamaanisha rais mstaafu? Ndio huyo huyo. Hawezi kuelewa mpaka uwe uko ndani. Raia wengi wameathiriwa sana na ujinga wa mitandao, kwa hiyo viongozi wanaitumia njia hiyo kuweza kuwapumbaza wanavyokuwa wanataka wao. Ila mambo ambayo yanaendelea huko yanatisha sana. Nimekupa hii taarifa kwa sababu najua kwamba itakupa hofu ya kuyalinda maisha yako ili uelewe kwamba maisha yana muhimu kiasi gani. Kwamba kwa nini usimwe kama ni yeye? Unaona namna ya kumfikia? Hapana. Yule ndio mtu mwenye nguvu zaidi ndani ya taifa hili. Hivyo kuweka mashindano naye ni kubeti maisha yako, ila hakuna namna. Tumeamua kulifanya hili na tutalitekeleza tu kwa namna yote ile, hata kama kuyatoa sadaka maisha yetu. Wewe unafanya kazi na nani? Unataka kumfahamu? Ndio, rais wa Tanzania. Ndiye bosi wako? Ndio. Hapana. Haunahisi unajua zaidi yako? Sijamaanisha hivyo. Ndio maana nimekuambia hivi, kuna siku utakuja kugundua kwamba maisha yako ni ya thamani sana. Nashukuru sana kwa kila kitu. Kuna jambo moja ambalo inabidi uliweke kichwani mwako. Lipi hilo? Hapa mazungumzo ya leo mimi na wewe hajawahi kufanyika, na hii siku haijawahi kutokea. Hili ndilo jambo la muhimu zaidi. Haijawahi kutokea kwa namna gani wakati mimi na wewe tupo tayari sasa hivi? Unaweza ukachelewa kunielewa, ila unatakiwa kujua hivyo. Tulivyoongea leo, fanya kama vile hatujawahi kuyaongea kwa ajili tu ya usalama wako, na hakuna mtu zaidi yako ambaye atatakiwa kuweza kujua kwamba kaka yako amekufa. Haijalishi hili jambo litakuumiza kiasi gani, ila hakuna mtu anatakiwa kabisa kujua hili na wala kuwa na taarifa juu ya hili, na hautakiwi kuonesha utofauti wowote ule hata mimi nitakapotoka hapa. Yani wewe kuwa wa kawaida tu kama siku zingine kabla hii siku. Bado siku ile, mbona niache njia panda? Ariana, kuna kazi ya muhimu sana ambayo natakiwa kuweza kuifanya muda huu. Mimi naondoka, ila zingatia sana niliyokuambia. Na kama ukihitaji msaada wangu wowote ule, nadhani nimeshakuelekeza namna ya kunipata. Mwanaume alikuwa akiongea huku akiwa amefika mlangoni. Subiri kwanza. Hakuna kilichomsimamisha. Alitoweka hilo eneo huku walinzi wakiwa wako makini sana, lakini hakuna walichokuwa wamefanikiwa kukiona au kukijua zaidi ya kuona tu hudi ya kichwani. Baada ya kuondoka, mfanyakazi wa Ariana alikawahi ofisini kwa bosi wake kujua kama kuna usalama, na bosi wake alimhakikishia kwamba kulikuwa na usalama. Mazungumzo ya kibiashara tu yalikuwa yanafanyika, japo mwanamke huyo hakuonekanika kuwa salama kama alivyokuwa anadai yeye. Aliambiwa mambo makubwa sana ambayo alikuwa ameacha kovu na maumivu makali sana kwenye moyo wake, lakini alitakiwa kuishi kama kwamba hakuna kitu ambacho kilitokea. Kweli alikuwa na akayaona kweli. Kuwa wewe msikilizaji. Usiku ambao daktari mkuu wa Muhimbili aliuawa ndio usiku ambao wanaume 6 kutoka Arusha walikuwa wanaingia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wanaume hao walipandia ndege kutoka Kia na kutua ndani ya Jinia majira ya usiku. Wote walikuwa kwenye mavazi ya kutisha sana na ya kazi haswa, kitu ambacho kiliwafanya wahudumu wa ndege kuwa na maswali mengi sana kuhusu watu hao, lakini walidai kwamba walikuwa ni wafanyabiashara wa madini na kwa sababu walikuwa wametoka kazini moja kwa moja ndio maana walikuwa hapo kwenye hali kama hiyo, ila haikuwa ikihusiana na jambo lolote lile na la wao kuwa na shida hapo ambapo walikuwa wamefika. Hakuwa na shida sana kwa sababu walikuwa na vithibitisho vyote hivyo rasmi, wakawa wameingia ndani ya jiji. Walikuwa wakiongozwa na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Teddy na ndiye ambaye alikuwa kiongozi wao.
Wanaume wa safari yao moja kwa moja ilikuwa ni kuelekea kwa bosi wao ambaye ndiye alikuwa kila kitu kuwafanya waishi maisha ambayo walikuwa wanayataka wao. Saa zima liliwafanya wafike ndani ya jengo kubwa la kifahari la Dennis Kijazo ambaye aliwapokea kwa furaha kubwa kwa sababu alikuwa akimwamini sana mwanaume huyo Teddy, na ndio maana baada ya kuona tu kwamba kuna mambo hayakuwa yakienda vizuri aliamua kumuita kwenye mwenyewe tu aje kumaliza kazi bila shaka. That's my boy, akionyesha kwamba huyo ndio kijana wangu. Aliongea kwa kicheko akiwa anamkumbatia Teddy kwa furaha sana na kuwasalimia vijana wengine ambao kwenye hilo kundi pia Kennedy alikuwepo. Baada ya kuwaona vijana wote ambao walikuwa ni watu wa kazi haswa, alihitaji kubaki na kijana wake ambaye alikuwa akimwamini sana kuliko mtu yote ule. Biashara inaendaje huko? Kila kitu kipo sawa bosi, kama nilivyokuwa kimepangwa. Vipi uzalishaji wa sumu unaongezeka? Maana ile ni sumu inayouzwa bei ghali sana, hivyo inatakiwa tuna mzigo wa kutosha. Rasilimali zake ni adimu sana, lakini yule mwanasayansi anafanya kazi kubwa sana, hivyo naweza kusema kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Safi. Sasa mambo huku yameharibika sana kiasi fulani hivi. Mambo yanaenda kwa namna ambavyo sipendi kabisa, mpaka imefikia hatua washirika wangu hawaniamini tena, jambo ambalo ni hatari sana. Maana ikifikia sehemu ya kuanza kuwakwaza tu watu ambao wanatakiwa kukulinda na kuwa nawe hasa unapokuwa kwenye matatizo, basi hiyo ni kwa ni ishara ya mwelekeo mbaya sana kwenye haya maisha yetu ambayo tunakuwa tunaishi. Watu wananisaliti Teddy. Hata wale ambao nilikuwa nawaamini na kuamini kwamba nitawamudu wamegeuka kuwa mbogo kabisa kwangu, jambo ambalo linanipa hasira sana. Na kilichokuwa kinaniumiza ni kutojua kwamba ni nani na nani ambao walikuwa kwa upande wetu na wepi ambao walikuwa kwa kwao, na ndio maana jambo hili limechukua muda mrefu sana kuweza kufanyika. Hivyo nimekuita wewe hapa, kila kitu ukiweke sawa haraka sana kabla mambo hayajafika mbali. Na kwa kiongozi, nataka nianze na kazi gani? Mheshimiwa akiwa anajiandaa kumjibu Teddy swali lake, simu yake ilianza kuita kwa fujo sana. Baada ya kuangalia simu hiyo, aliona mpigaji ni mkurugenzi Philip Tibaigana, hivyo akapokea. Hello mheshimiwa. Nakusikiliza. Tumepata kete nyingine ambayo tutawale mchezo. Malizia maelezo yako. Kuna mzee Mkuranga huko ambaye ana taarifa za siri kuhusu mtu mwingine ambaye Mheshimiwa Francis Mboye alikuwa amemwandaa, lakini haijulikani. Hivyo kupitia mzee huyo tunaweza kumjua mtu huyo mwingine ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kupatikana haraka sana kabla wao hawajampata. Good, tunaweza kushughulikia hilo? Hapana, tupo nje ya muda kwenye hili. Kwa cha kufanya, tuma watu ambao upo nao kule, hata ambao pia wako wilayani, wakamilishe kazi ya kumhoji haraka sana, kisha wamuue na kutoweka eneo la tukio, kwani kuna mtu ambaye anawahi huko, hivyo hatakiwi kabisa kufika kabla ya wao kumaliza kazi. Na kama akifanikiwa kumjua huyo mhusika mwingine, basi wapige simu haraka sana kuweza kuripoti anapatikana wapi, ili ambao wapo karibu naye pia waweze kushughulikia hili swala. Baada ya hapo, mimi kuna vijana ambao nitawatuma maeneo yote hayo mawili kwenda kufuta ushahidi wote. Good job Filipo. Mheshimiwa alipokea taarifa ambayo ilionekanika kumfurahisha sana, kisha kama ikata simu hiyo na kutabasamu. Simu ilikuwa imepigwa haraka sana kwa watu husika, na ndio wale ambao walikuwa wameenda kutekeleza matukio kama ambavyo watu walikuwa wameyapanga kwenye simu. Kazi yako wewe ni kuwatafuta hawa watu ambao aliwaacha Francis Mboye. Inasemekana kwamba wapo watatu tu na kundi lao linaitwa Dragon Boys. Hawa wakiwa naweza nitakuwa hana msaada mwingine, na wakati huo huo tutamuua makamu wa rais. Baada ya hapo rais anakufa na kesi anabebeshwa bwana mdogo, kisha naye pia anauawa na kesi inaishia hapo. Halafu yule mwandishi ataandika makala ya kusifia utawala wangu ambao umepita na kumchafua huyu Changudoa, kitu ambacho kitafanya wananchi waniamini na kunisikiliza kwa kila kitu, wakati ambao waziri mkuu atakaimu madaraka kwa muda, lakini ndiye ambaye atakuwa rais wa moja kwa moja, kwa sababu mimi nataka kuwa mtu wa maoni wa kuaminika. Hiyo makala piga simu kesho ianze kuandaliwa haraka sana. Sawa mkuu, watu mnatafuta nao zote zile. Hajulikani sana, lakini kuna mmoja tuna picha yake. Nadhani utakuwa mwanzo mzuri wa kuanzia. Hilo lipo chini yangu kuanzia sasa hivi na sio muda itakuwa limeisha mheshimiwa. Na kuamini Teddy.
Go and make me proud. Absolutely sir. Mwanaume alikuwa ametoa heshima kwa kiongozi wake na kutoweka hapo, maana maagizo alikuwa kashayapata na kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni utekelezaji tu wa kile ambacho alikuwa ameambiwa na bosi wake. Usiku ulipoingia, Max aliamua kupotea kimya kimya kwa mara nyingine, na safari yake ilikuwa ni kuelekea Superdome Masaki, ambapo ulikuwa ni ukumbi mkubwa sana na wa kisasa sana kwa ajili ya matukio na starehe mbalimbali zilikuwa zinafanyika hapo. Alienda huko kwa sababu alikuwa amepewa taarifa kwamba ndio sehemu ambayo alikuwa anaweza kuwapata watu wake, kwani kulikuwa kuna sherehe na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanaihusudu sana starehe. Taarifa za watu wao ambao alikuwa anawatafuta huko alikuwa amepewa na Bilali baada ya kuenda kuzipitia video za marejeo ambazo alifanikiwa kuzipata kule Mkuranga. Alikuwa na picha zao ambazo walikuwa ni wanaume watatu, na taarifa alizokuwa amepatiwa ni kwamba usiku huo walikuwa wako ushuani huko kuponda raha, kwani hawakuwa na shida ndogo ndogo kwenye maisha yao. Aliingia ndani bila kutambulika na mtu yoyote ule baada ya kumpatia pesa mlinzi mlangoni. Mwanaume alikuwa anaangaza kila sehemu ndani ya sehemu hiyo mpaka alipokuwa amefanikiwa kuweza kuwaona watu hao wakiwa wamejihifadhi kwenye moja kati ya kona, wakiwa watatu vile vile, lakini pia walikuwa na warembo ambao walikuwa wanaburudika nao. Alitoa picha ambazo alikuwa nazo na kuangalia kwa umakini sana. Alijiridhisha kwamba walikuwa ni wenyewe na hakufanya makosa kwenye hilo. Alikaa maeneo ya karibu kidogo na walipokuwepo, kisha akameagiza kinywaji na kuendelea kuangalia jinsi watu walivyokuwa na hekaheka nyingi sana mle ndani. Baada ya muda kidogo kupita, alimuona mwanaume mmoja akiwa anajikokota kwenda chooni. Ile kwake ilikuwa ni nafasi ya dhahabu na hakutakiwa kabisa kucheza nayo. Baada tu ya mwanaume yule kuingia eneo ambalo lilikuwa linaelekea chooni, hata yeye alinyanyuka na kuanza kutembea kwa kuyumbayumba kuelekea zake chooni. Kwa alivyokuwa anatembea ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuweza kutengeneza hisia mbaya, maana alionekanika kuwa ni mlevi haswa. Alikwenda kudondokea kwenye meza ya wanaume ambao walikuwa wameishia kumcheka, naye akatabasamu na kuendelea kuyumbayumba kwenda chooni. Baada ya kuvuka ile sehemu alisimama akiwa yuko vizuri kabisa, kisha akaingia chooni, na baada ya kuona kwamba mwanaume yule yupo mwenyewe akafunga mlango. Unafanya nini? Aliuliza yule mwanaume ambaye aligeuka kwa hasira sana baada ya kuona mtu akiwa anaingia na kufunga mlango. Hakujibu chochote zaidi ya Max kuanza kumsogelea karibu na alipokuwepo. Kuna kitu kingine ambacho nimekigundua jana kilichokumfanya mpaka Dennis Kijazo akawa ameogopa sisi kumwahi yule mzee. Ndio wewe kumbe. Ndio wewe kumbe, tumeahidiwa pesa nyingi sana tukipeleka hata kichwa chako kile. Mwanamume alikuwa ameongea kwa kubwatuka huku akiwa anashika kwenye kiuno chake akitoa bastola, akihisi huyo ndiye alikuwa ni kijana wa Francis Mboye, bila kujua kwamba huyo walikuwa wanamhitaji akiwa hai bado. Akiwa anataka kutekeleza zoezi lake hilo, alipishana na kisu ambacho kilikuwa kimezungushwa kwa nguvu sana. Wakati anakaa sawa, mwanaume huyo alikuwa ameshamfikia kwa chini. Alimnyanyua kwa mabuti makali ambayo alisimama nayo. Yalirudisha mwanaume yule kwenye masinki. Wakati akiwa anataka kunyanyuka, alipokea risasi za mguu na akabaki akiwa anagaragara tu chini. Unaweza kunijibu nikupe nafasi ya kuishi? Go and F yourself. Kauli yake ilimponza baada ya kuminiwa risasi mbili za paja. Sina ambacho nakijua, lakini moja kati ya watu ambao unawaamini sana sio mmoja wenu. Ipo hivyo, mmoja kati ya watu wenu sio mtu wenu, ni msaliti na huenda ni mmoja kati ya watu ambao unawaamini sana. Niambie ni nani? Aliuliza kwa ghadhabu sana mtu huyo, lakini kwa bahati ambayo haikuwa yake ni kwamba mwanaume huyo alianza kutokwa na povu mdomoni baada ya kumeza kidonge ambacho kilikuwa kipo kwenye ulimi wake. FUSK, alitamka akiwa anasimama na kuzunguka humo ndani. Ilibidi atoke haraka sana kuwawahi wale ambao walikuwa wamewakuta pale nje wasije wakapotea kwenye macho yake, lakini baada ya kukaribia alikutana na jambo ambalo lilimshangaza sana. Watu walikuwa wanakimbia kila sehemu hovyo, huku wengine wakiwa wanaomba msaada, huku kitu ambacho kilimlazimu na yeye kuchungulia walipokuwa wamekaa wale wanaume. Wote walikuwa wamekufa kwa kupigwa na risasi. Jibu rahisi ni kwamba walikuwa wanafuatiliwa na watu wao wenyewe ili wasije kuropoka siri zao popote pale.
Akiwa ameduaa kwa mbali, aliona kuna mwanaume akiwa yuko kaunta amevaa mavazi meusi. Alikuwa amemlenga alipo. Alazimika kujivuta haraka sana kupishana na risasi ambazo zilikuwa zinarushwa mfululizo. Alirukia upande wa pili akiwa anapiga risasi kwenye mita ambayo ilikuwa iko juu kabisa ya ukuta na umeme ulikatika humo ndani. Hakutaka kuzubali toka na watu ambao walikuwa humo ndani kwa sababu hakujua kwamba watu hao walikuwa wangapi, hivyo hata angesimama kusema kwamba anataka kupambana nao angelikuwa anahatarisha tu maisha yake bila sababu ya msingi. Baada ya kutoka Masaki usiku mpana kuacha matatizo makubwa ambayo yalifanywa polisi kufika hilo eneo na habari hiyo kuanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Usiku huo huo pembezoni mwa bahari ndiko ambako walikuwa wamekutana kwa ajili ya kikao ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, na alikuwa ameongozana na Brandina kabisa pamoja na walinzi wengine kuhakikisha kwamba mheshimiwa anakuwa salama wakati wote. Eneo la kukutania watu wao lilikuwa limepangwa na Bilali kama alivyokuwa ameahidi, kwa sababu aliamini kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wasaliti na ndio maana alihitaji kuicheza kadi yake ya mwisho kabisa ili kuhakikisha kwamba kama mawazo yake yapo sahihi au vipi. Ni kama ameshikiliwa na mjumuiko wa watu wengi kidogo, akiwemo makamu wa rais, waziri mkuu Max mwenyewe wa Dragon Boys, pamoja na mheshimiwa rais Taurensia Mpanzi na mlinzi wake mkuu Brandina Elikana. Max, unaweza kutueleza kwamba umefikia wapi kwenye kazi ambayo ulikuwa umeenda kuifanya? Rais alifungua mazungumzo ambayo yalitakiwa kufanyika hapo. Kwa bahati mbaya sana kuna watu ambao wameuawa kabla sijawatia mikononi. Watu wameuawa? Ndio mheshimiwa. Habari hiyo imesambaa sana kwenye mitandao. Umefanikiwa kuweza kuwajua watu hao? Hapana, ilikuwa ni ghafla sana na sikujua walikuwa ni wangapi, hivyo niliwahi kutoka lile eneo. Kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba unaenda huko. Sijajua mheshimiwa. Okay. Nipeni taarifa za kwa Mkuranga. Kila kitu kimeharibika kwani kuna watu ambao waliwahi eneo la tukio na kuwa familia zote mbili. Unamaanisha kwamba hawa watu ndio ambao walikuwa muhimili mkubwa wa kuweza kuyajua haya? Ndio mheshimiwa. Makamu wa rais, unaweza ukawa na cha kuchangia juu ya hili? Ndio mheshimiwa. Uwanja ni wako. Rais alikuwa anaongea huku macho yake yakiwa kwa Bilali. Alikuwa anamkadiria sana mwanaume huyo na hata mmalize. Familia yangu imepotea mheshimiwa. What? Ndio, leo jioni wakati narudi sikumkuta mtu nyumbani. Si ulisema kwamba umeihamishia sehemu salama? Mimi nilidhani hivyo mheshimiwa, lakini sikuwa sahihi kabisa. Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi? Nimepigiwa simu ya vitisho. Aliyekupigia amesemaje? Anataka nitoke hadharani kupinga wewe. Na usipofanya hivyo sitaiona familia yangu. Na umeamua nini? Naumia sana lakini nimeshindwa kusaliti mheshimiwa. Umri ulikuwa umeenda kidogo, lakini alikuwa anatoa machozi kiasi kwamba kila mtu alikuwa anamuonea huruma sana ndani ya chumba hicho. Umefanya jambo la maana sana, familia yako itapatikana. Mimi kesho naenda kuongea na Dennis Kijazo mwenyewe. Mheshimiwa, ni hatari sana. Hawezi kuniua nikiwa nipo kwenye mazingira yake kwa sababu damu itakuwa kwenye mikono yake, hivyo kwenda kwake ndio sehemu salama zaidi kwangu. Unahisi ni jambo sahihi sana kulifanya hilo? Ndio. Viandalie vyombo vya habari na zisambazwe taarifa kwamba kesho naenda kumtembelea mtangulizi wangu na nadhani wananchi wataipenda hiyo. Sawa mheshimiwa, tutafanya vile unataka wewe. Makamu, bado hujanipa mchango wako juu ya hili. Nadhani muda wangu wa kumuoa shetani. Bilali alitikisa kichwa akionyesha ishara ya kukataa. Mzee huyo hakutakiwa kabisa kuendelea kuongea kwa sababu alikuwa kwenye simanzi nzito sana wakati huo angeishia kuongea vitu kwa mhemuko tu. Rais alimgeukia waziri mkuu ambaye muda wote alikuwa anawasikiliza kwa umakini sana akiwa ametulia. Mimi nadhani kwamba kabla hata ya kumua yeye tunatakiwa kujua sababu kubwa zaidi ambayo inamsukuma yeye kufanya haya mambo. Hapo ingelikuwa ni kazi ndogo sana kuja kumalizana naye. Hilo linaweza kufanyika vipi? Tulitakiwa kuwa na mtu ambaye yupo naye karibu, na huyo ndiye mtu ambaye angetumika kuweza kumzofisha kwa kutupatia kile ambacho tunakihitaji, kisha sisi tungemaliza kirahisi sana. Hili jambo nikiukabidhi mwenyewe nitakuwa nimekosea? Hapana mheshimiwa. Itakuwa ni heshima kubwa sana kwangu. Basi nifanyie kazi haraka sana kisha unipe majibu bila kuchelewa. Sawa mheshimiwa. Waziri mkuu aliongea jambo fupi lakini kaonekana kuwa na umuhimu mkubwa sana. Kama hamtajali, naombeni waziri mkuu na makamu wa rais wa mkapumzike, na asanteni sana kwa ushirikiano wenu mkubwa sana. Ila kwa sasa hivi ni muda wa kumpa majibu ya maswali juu ya kazi ambayo alikuwa ametupa, na ni mambo ya binafsi, hivyo tunaomba chumba kiongozi wangu.
Makamu wa rais hakuwa na shida, aliaga maana kuwa sawa, ila rais alisisitiza kwamba mtu huyo aongezewe ulinzi, lakini waziri mkuu alichukia sana na kumwangalia Bilali kwa macho makali sana, ambapo watu hao macho yao yaligongana. Aliwapa wote mikono kisha akawa ametoka mpaka nje ambapo alikuwa amesimama Blandina. Alimkonyeza na kutabasamu kisha akaondoka. Unaweza kunipa sababu ya kufanya yote? Rais akauliza. Tunaishi na msaliti miongoni mwetu mheshimiwa, na nadhani tumefanya makosa makubwa sana kuamini hawa watu mapema sana namna hii. Bilali akajibu akiwa anazunguka. Lakini watu safi sana, hata mzee alikuwa amependekeza hawa. Rais akawa ameongeza. Kuwapendekeza sio tatizo, lakini watu wanabadilika mheshimiwa. Okay, unaweza kutueleza hicho ambacho ulikuwa umeshindwa kukiongea? Tumempata gavana benki kuu. Unamaanisha? Nipo naye humu ndani. Are you serious? Yes, ila sikutaka hawa watu wajue juu ya hili swala. Why? Kuna kitu ambacho nataka nihakikishe. Muda huu tuhame nyumba haraka sana, kisha walinzi wako wote wakaguliwe na hakuna hata mtu mmoja ambaye anatakiwa kuruhusiwa kuwa na simu, ndipo utaamini kile ambacho nakwambia. Bilali, bado sikuelewi. Unataka kuniaminisha nini hapa? Bosi Bilali, anachokiongea ni ukweli kabisa. Mimi kusema kwamba kule sijakutana na wale watu nimedanganya tu. What are you talking about? Ni kwamba nimewakuta watu na kukutana na mmoja ambaye nilimbana sana akanipa ukweli kwamba miongoni mwetu kuna mtu ni msaliti. Nilimbana sana aweze kunitajia jina la huyo mtu msaliti, lakini nilishindwa kwa sababu alikuwa na kidonge cha sumu ambacho alikimeza na kupoteza maisha. Wakati natoka pale nikadini na wale wengine, nikawa nimekuta wameuawa kwa risasi, na muuaji baada ya kuniona mimi akaanza kunishambulia na ndipo nikatoweka pale, maana ingelikuwa ni hatari sana kama ningeonekana. Oh shit, kamera hazijapata sura yako? Hapana, wakati naingia pale nilikuwa nimezima kamera zote, hivyo wasingeweza kunipata. Huyu atakuwa ni nani? Mheshimiwa, tuondoke kisha utathibitisha maneno yangu. Na huyo mpuzi mmemficha wapi? Huyu amezimishwa, yupo nje tu kwenye buti ya gari huko. Okay, twendeni huko ambako mnahisi kwamba ni sahihi kuwepo kwa sasa. Baada ya maelezo yao wakawa wametoweka hapo na kwenda umbali wa dakika 10 tu, ambapo kulikuwa kuna jumba jingine la kifahari ambalo Bilali alikiri kwamba lilikuwa jumba lake. Waliingia humo ndani na kuketi wote kwenye chumba kikubwa. Mbele kukiwa kuna skrini kubwa. Nje ya jumba hilo Blandina alikuwa anahangaika sana kuangalia saa yake, lakini hakuwa na cha kufanya, maana vifaa vyote mawasiliano alikuwa amekabidhi wakati wakiwa wanatoka walikokuwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni amri ya rais na hakuna cha kufanya, ila ilionekanika kama mtu ambaye alikuwa anataka kutoa taarifa mahali juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sijui unaelewa? Wakiwa hapo walikuwa wanaangalia moja kwa moja kwenye ile nyumba ambako walikuwa wametoka, kwani nyumba ile Bilali alikuwa ametega kamera kila mahali. Zilipita dakika 5 kukawa kimya, lakini baada ya muda mfupi tu kuna wanaume wa kazi wakiwa 15 waliingia lile eneo kwa kasi sana. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake rais alikuwa anaangalia moja kwa moja jinsi ambavyo watu wa kazi huwaga wanafanya kazi hizo, hususan wanapokuwa wanavamia mali. Alijikuta anaogopa sana. Wanaume walikuwa na silaha kali sana wakiwa wamefunika sura zao. Walikagua kila eneo kwenye jumba hilo, lakini hawakuona chochote kile. Mwisho wa siku wakaamua kutoka baada ya kumpigia simu kiongozi wao kwamba kwenye nyumba hiyo hakukuwa na mtu yoyote yule. Wakati wanaume hao wakiwa wanatoka mle ndani, kiongozi wao akatupa kitambaa ambacho kilikuwa kipo usoni mwake na uso wake ukaonekanika moja kwa moja. OFUSK. Bilali aliongea kwa sauti kubwa yenye mshangao sana ndani yake, huku akiwa anagandisha video hiyo kwenye picha ya huyo mwanaume ili kumwangalia vizuri. Unamfahamu? Zaidi ya sana. Who is that man? Bilali alisikitika na kurudi kukaa kwenye kiti. Kama wana huyu mtu basi tupo kwenye hatari kubwa sana. Nani huyo mtu? Inadaiwa kwamba taifa hili halikuwahi kabisa kumtengeneza mtu hatari sana kama yuko miaka ya huko nyuma, na ilikuwa inajulikana kwamba alikuwa ameshakufa muda mrefu sana. Leo nashangaa kumuona. Amekufa? Ndio, hawa ni watu ambao walipigania sana taifa hili, lakini serikali haikuziona juhudi zao zaidi ya kuja kuwakataa baadaye, na ndipo huyu akaanza kuwakusanya wenzake wakaunda kundi la mabanditi wa milimani ambako walikuwa wanatoka na kwenda mjini kupola mali na silaha ili kuja kuilipa serikali tena kwa baadaye. Wakiwa kwenye huo mpango, kuna taarifa zilivuja kwamba serikali ilijua hilo na ilituma watu wakawaua wote. Ni taarifa ambazo zilikuwa na utata mwingi sana. Lakini kuna watu wachache ambao walikuwa mpaka na ushahidi wa mwili wake ambao ulikuwa kufa, hivyo ilithibitishwa kwamba kweli alikufa, japo haikuwekwa wazi kwamba alikufaje.
Baada ya kuwa na taarifa yote kwa miaka mingi sana, hali ambayo hata sisi ilituaminisha kwamba alishakufa. Maana yake kama yupo hai basi huu mchezo aliucheza Dennis Kijazo. Wakati ule serikali ikiwa inawatupa, ye aliwatafuta na kuwapa maslahi makubwa, kisha akadanganya kuhusu kifo cha huyu mtu na baadaye akaanza kumtumia kwenye kazi zake. Anaitwa nani jina lake? Anaitwa Atupakisye Mwashoni. Asili yake ni mtu wa Mbeya Tukuyu huko. Dunia ilimpatia jina la Ted Bundy. Moja kati ya mwanaume mmoja muuaji wa kutisha sana na mkatili sana kuwahi kuishi duniani. Walimpa jina hilo kwa sababu walikuwa wanaendana sana kitabia, hivyo mpaka sasa anajulikana kama Ted Bundy. Ni mtu mkatili sana, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kwenye tasnia ya mapigano, na rekodi zake ni kwamba tangu azaliwe hajawahi kupoteza pambano lake hata moja, na alianza kuua akiwa na miaka 7 tu. Historia fupi ya mtu huyo ilikuwa inatisha sana kiasi kwamba kila mtu humo ndani alibaki anahema kwa nguvu sana na kwa hofu kubwa moyoni. Msaliti ni nani na tunatakiwa kufanya nini? Rais akamweleza kwa hasira sana. Hesabu za kwanza zinatakiwa kuwa kwa waziri mkuu ambaye hisia zangu zinaniambia hivyo. Lakini pia naweza siwe peke yake hivyo, tunatakiwa kuwa makini sana na kujilinda kila hatua, maana naona hawa watu wameshaingia tena ndani yetu. Hivi waziri mkuu amelalamika japo hata kidogo kuhusu familia yake? Hapana. Huyu mjinga nadhani ni kweli anaweza kuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Basi kama ni kweli, nitamfanyia jambo ambalo atanikumbuka kwenye vizazi vyake vyote. Rais aliendelea kufoka huku kana video ile, maana yake kama wangebaki pale, Dennis Kijazo alikuwa anaua ndege wote kwa jiwe moja, na kisha angetengeneza tukio kwa taifa kuhusu kifo cha rais ambaye alikuwa yuko madarakani. Sio hilo tu, pia nina mashaka sana na jambo jingine. Lipi? Kuhusu huyo mlinzi wako wa kike. Amefanyaje? Na uwezo wa kumsoma mtu haraka sana kwa kumwangalia tu machoni. Ni mjanja mjanja sana. Unatakiwa kumchunguza kwa umakini ili ujilidhishe, ila naona kabisa kama hatupo naye na anaweza kuwa ni miongoni mwa wauzaji wa taarifa za kila kitu ambacho tunakifanya. Sina uhakika na hilo jambo, lakini ninahisi hivyo. Maelezo ya Bilali yakamshtua sana rais, lakini moyoni Max ndiye ambaye alishtuka zaidi, maana lilikuwa ni jambo serious sana. Aliwaza namna taarifa ambavyo alikuwa anaongea na rais zilivyokuwa zinavuja kirahisi sana. Alianza kuhisi huenda kweli mwanamke huyo alikuwa na ajenda zake, maana hata penzi lao lilikuwa ni la haraka sana bila sababu ya msingi. Alianza kujiona ni lafa kweli kweli kumwamini mtu ambaye hakumjua kiundani sana, kisa tu alikuwa anamvulia nguo, na kuanzia siku hiyo alikuwa anatakiwa kuanza kumchunguza kwa ukaribu sana mwanamke huyo. Si unaelewa msikilizaji? Iko hivyo. Kama nikilisha na ile huyu malaya namuua kwa mkono wangu mwenyewe. Rais alikuwa anatoa sauti ya kukata tamaa, na hilo hakuna mtu ambaye alikuwa anamuingilia, bali alitakiwa kulifanyia maamuzi mwenyewe. Bilali akamweleza kila kitu juu ya kile ambacho kilikuwa kipo ndani ya flash, na rais huyo alitakiwa kukifahamu. Kipi kinatakiwa kufanyika? Tukamhoji governor, lakini pia tusichukue pesa zote za watu hawa, kisha tutamua na rasmi kesho ukitoka kuongea na Dennis Kijazo. Kama itatokea basi jioni yake tunatakiwa kumua mtu mwingine, kwa sababu hata wao pia wataanza kutufanyia msako mkali sana. Hivyo tunatakiwa kuwawahi mapema sana, kwa ambao watabaki tutajua namna ya kuweza sahihi ya kuweza kumalizana nao. Ila kesho mkurugenzi wa shirika la kijasusi muite ofisini. Akifika tu mvue nafasi yake na akamatwe. Mpeleke Maxi akamuhoji, kisha baada ya hapo auawe. Bilali, are you sure? Hiyo ndo njia ngumu na huenda ni njia pekee, kwa sababu mtu huyu kuendelea kuwepo anakuwa ni kirusi kipya, kwa sababu ndiye kiunganishi chao. Akifa hautakiwi kumteua mwingine mpaka tumalize kazi. Watu wake wataanza kuhangaika sana, na hapo tutaanza kumpoteza mmoja mmoja. Makubaliano yalifanyika, lakini Maxi alikuwa mbali sana. Bado mawazo yake yalikuwa yanagoma kukubaliana na ukweli, kwa sababu kama kazi hiyo ingeharibiwa na jambo la Blandina kuwa msaliti lingelikuwa ni kweli, basi chanzo ingelikuwa ni kuharibika kwa kazi hiyo, na hilo ndilo jambo ambalo lilikuwa linamfanya ajisikie vibaya sana. Msikilizaji, umeusoma huo mpango? Gavana anahamisha pesa za wale mabanditi, kisha gavana huyo auawe. Lakini pia upande mwingine Maxi yupo kwenye mawazo mazito sana. Yaani kuwaje kuwaje Blandina akawa anahusika kwenye huo mchongo.
Na ameamua kumfanyia uchunguzi wa hali na mali ili kujua kama kweli anahusika, na kama akijua anahusika itakuwaje. Kumbuka rais mwenyewe kashaamua kwamba atamua kifo kibaya sana Blandina baada ya kujua kwamba anahusika kwenye huo mchezo wa kuwasaliti. Basi hayo na mengine mengi na kilichoendelea, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili kuendelea kujua nini kiliendelea, na katika hii kamari ambayo imewahi kuchezwa na rais mstaafu na rais yuko madarakani, nani aliibuka kuwa mshindi. Kila mmoja anajaribu kuchanga karata zake na mmoja anajaribu kupita na karata za mwenzake, mradi tu kila mmoja aibuke kuwa mshindi. Nani ataibuka kuwa mshindi? Usikose kuungana nami katika msimu wa pili wa simulizi Jiji la Kamari, yani Gambling City, kwa burudani zaidi. Ndani ya SMX app inapatikana mpaka mwisho msimu wa pili, na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 ujipatie msimu wa pili wa simulizi tamu kweli kweli, Jiji la Kamari. Tukutane huko.